Ujambo na karibu kwenye chaneli yangu ya Mkumbi SK, ama ukipenda unaweza ukaniita babake mdogo na mdori.
Hii kazi kama mtaifanya vizuri, basi tegemeeni kwamba mtapata malipo yaliyokuwa bora kwelikweli. Kisuzio, kazi yako ni moja tu, hakikisha kwamba unamteka Baba Karobo awe mikononi mwako. Tena hakikisha unaiteka vilivyo akili ya Baba Karobo. Ninachotaka mimi amsahau Mdoli.
Hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Wewe tia tiki bosi wangu.
Mimi huwa sipendi maneno mengi. Ninachotaka mimi ni vitendo tu. Umenielewa Kisuzio?
Nimekuelewa bosi wangu.
Sawa. Samuni,
Naam bosi.
hakikisha unamchanganya kimapenzi Mdoli mpaka amsahau Baba Karobo. Umenielewa? Alafu na hii kazi nyingine nitaifanya mimi. Tumeelewana?
Hilo limeisha bosi wangu. Wewe ni
Okay, hii ni sini ya tatu kuonekana kwenye series ya Binti Yangu. Hapa nilikuwa natoa maagizo kwa Kisuzio pamoja na Samundu. Lengo nikiwa nataka kwamba wakaivuruge familia ya Baba Karobo. Amin Kisuzio hakikisha kwamba anamtongoza Baba Karobo mpaka awe naye kwenye mahusiano. Alikadhalika pia Samundu amtongoze na ni mdori mpaka ampate. Na hiyo kazi nyingine ambayo nilisema nitaifanya mimi ndio hii hapa. Nilijaribu kuwatuma hapo vijana wa kazi hao kama unavyoona wakamteke Zebu. Na Zebu hapa niliwatuma vijana wangu wakamteke kwa sababu gani? Kwenye hii series karakta yake ni dokta. Kwa hiyo mimi kama unakumbuka vizuri nilimteka Karobo, na Karobo alikuwa na hali mbaya sana.
Niacheni, niacheni, mnaniumiza nyie.
Kwa hiyo ilinibidi mimi nimteke huyu dokta aje kumtibu Karobo, na hicho ndicho ambacho nilichoweza kukitekeleza ama kukifanya kwa vijana wangu. Na kweli walimteka na Zebu akafika, ambaye humu anajulikana kama Mama Joan, amecheza kama Mama Joan.
Jamani, niacheni jamani, msinizuru, mimi nina mtoto mdogo.
Kwa hiyo niliweza kumfanikiwa kumteka, na lengo lilikuwa moja tu, amtibu Karobo.
Nyie, nyie, nyie ni wakina nani?
Na hii ni ilikuwa sini yangu ya 4 kwenye series ya Binti Yangu.
Hakuna muda wa kupoteza. Mfungueni macho haraka, amtibie huyu binti. Karobo hapaswi kufa. Hii ndio jackpot yetu.
Ya, hii ni sini ambayo nakumbuka ilituchukua takriban masaa 3 kuishuti kwa sababu ilikuwa na mambo mengi sana sana sana. Ilituchukua masaa 3 mpaka kuikamilisha hapo ilipofikia.
Neema, Neema, nyie ni kina nani na mnataka nini kwangu?
Ukiacha kuchukua masaa 3 mpaka tunakamilisha kushuti hii sini, lakini pia hapa Baba Karobo aliumia, lakini pia hata Zebu mwenyewe pia aliumia kwenye hii sini pale wakati analetwa na kusukumwa, aliumia mkononi. Kwa hiyo ilibidi tupumzike kwa ajili ya kuwatibu kidogo.
Sikiliza dokta, shida yetu sisi ni ndogo sana. Nimepata full information kuhusu wewe. Kwamba wewe ni daktari bingwa, ni daktari bora. Sasa basi, hizi sifa nilizozisikia kutoka kwa watu juu yako ndizo zimenifanya mimi nikuhitaji wewe sehemu hii. Unamuona binti huyo anatakiwa apone sasa hivi.
Mmemfanya nini kwani?
Hiyo sio kazi yako. Kazi yako ni kuhakikisha kwamba huyu binti anapona. Full stop.
Lakini hapa sina vifaa, nitawezaje kumtibia? Huyu inabidi awaishwe hospitali haraka sana.
Kwenye maisha yangu ya uigizaji tangu nianze sanaa amini 2008, sikuwahi kucheza hii karakta ya ujambazi, na hii ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza Ndo first time nimecheza karakta hii ya ujambazi kwenye series hii ya Binti Yangu, na nimeweza kuvaa husika kwa sababu tu ni mwigizaji, na unapokuwa mwigizaji, kwa hiyo huwezi ukachagua karakta. Kwa hiyo ilibidi nivae husika na niitendee haki hiyo sehemu ambayo niliopewa ama hiyo karakta ambayo nilioipewa ya kucheza mwenye roho mbaya, jambazi, na hicho ndicho ambacho nilichokifanya. Ukiacha sasa sini hiyo, kuna sini hii hapa ambayo sasa Mdori anakuja akiwa na Baba Karobo, nadhani akiwa na begi ambalo lina nyaraka ambazo zimebeba kila kitu juu ya mali ambazo ameachiwa Mdori na marehemu kaka yangu. Kumbuka kwamba mimi Mdori ni baba yake mdogo, kwa hiyo ni mtoto wa kaka yangu. Kwa hiyo ni sini ambayo ilikuwa ni maridhawa na kupendeza kwangu. Kilicho bora ni kwamba tulifanya kama ambavyo director alivyotaka tuifanye. Kwa hiyo tulicheza, na kwa sababu iliruka nadhani kwenye episode ya 61, nadhani wengi mtakuwa mliiona, na ni sini ambayo kwa upande wangu mimi ndio ilikuwa ya mwisho kushuti kwenye series hii, na sasa sijajua baada ya hii sini kama kutakuwa na nyingine ama ndio itakuwa imeishia hapa, kwa sababu hii huko mbele nadhani nilipofolewa macho na nani, na Kisoda. Nadhani wote mnajua karata ya Kisoda humu ni ipi. Kwa hiyo alinipofua macho. Nadhani kwa hii 61 ilishia Kisoda naingia pale, ndio ilishia hapo, lakini 62 mwendelezo kwa wale ambao mliona ndio ile sasa nimepofulewa macho. Kwa hiyo yote kwa yote ni kuombe tu usubscribe channel yangu. Hii ni series ambayo naicheza Binti Yangu kwenye channel ya Baba Karobo, lakini hii ni channel yangu na nimepost hii ili muweze kunitambua na kunifahamu, ili hata baadaye nitakapoanza kuweka na mimi kazi zangu nisiwe mgeni machoni mwenu. Kwa hiyo shukrani sana na asanteni kwa kuwa nami kunisikiliza. Kwa hiyo subscribe channel yangu. Asante.